Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu inayohusu jinsi ya kuwa na uwezo mkubwa wa akili. Karibu kwenye video yetu ya leo. Kama unataka kuboresha uwezo wako wa kufikiri, kuongeza umakini na kufanikisha malengo yako kwa urahisi, uko mahali sahihi. Leo nitakupa hatua rahisi lakini zenye nguvu ambazo unaweza kuzitumia ili kuongeza uwezo wako wa akili. Hakikisha unakaa nami mpaka mwisho kwa sababu nitakupa maarifa sahihi kuhusu mada hii. Ubongo wetu ni kama mitambo wenye nguvu ambao unaamua jinsi tunavyofikiri, kukumbuka na kufanya maamuzi. Lakini ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi, unahitaji kupewa zana sahihi kama vile lishe bora, mazoezi, changamoto za kiakili. Bila afya ya ubongo, kufanikisha ndoto zako kunaweza kuwa kazi ngumu kutimiza malengo yako. Je, unajua ubongo wako unaweza kubadilika, kujifunza na kuimarisha kila siku kupitia tabia nzuri. Sasa leo nitakupa maarifa sahihi kuhusu mada hii. Endelea kukaa nami mpaka mwisho. Njia za kuimarisha uwezo wa akili. Njia ya kwanza, kusoma. Kusoma vitabu si tu tunapanua maarifa yako, lakini pia tunaimarisha ubunifu na uwezo wa kufikiri kwa kina. Jaribu kusoma mada mbalimbali, historia, sayansi au hata riwaya ili kuongeza wigo wa maarifa yako. Meditation na mazoezi. Meditation husaidia kutuliza akili na kuongeza umakini. Mazoezi ya mwili kwa upande mwingine yanaimarisha mtiririko wa damu kwenye ubongo, hivyo kuboresha uwezo wako wa kufikiri. Kulala vya kutosha. Usingizi ni muhimu kwa ubongo wako ili kuweza kusaidia kuhifadhi kumbukumbu mpya. Hakikisha unapata angalau masaa 7 mpaka 8 kila siku ili kuimarisha uwezo wako wa akili. Lishe ya ubongo. Vyakula vya omega 3 kama samaki wenye mafuta, karanga, mboga za majani na matunda vinaweza kuboresha afya ya ubongo wako. Hebu tujifunze kuhusu kujifunza stadi mpya. Kujifunza kitu kipya kama vile kucheza ala za muziki, lugha mpya, husaidia ubongo kuunda uunganisho mpya kati ya neva. Hii inakuimarisha katika kufikiri kwa haraka na kuboresha ubunifu wako. Kwa hiyo hakikisha kila baada ya mwezi mmoja unajifunza kitu kipya kwenye ubongo. Simu na mitandao ya kijamii ni vikwazo vikubwa. Panga muda wako kwa kutumia mbinu kama kuweka alarm na ratiba ili kuepuka kupoteza muda. Hitimisho. Afya ya ubongo na afya ya akili ni muhimu sana ili kuweza kukusaidia kutimiza malengo yako. Hivyo, hakikisha unakuwa na uwezo mkubwa kufikiri kwa kutumia mbinu ambazo ziko hapo juu ili uweze kufikiri kwa umakini na uweze kutimiza malengo yako. Je, unahitaji msaada zaidi kuhusu jinsi ya kuongeza uwezo wako wa akili? Hakikisha umesubscribe, umeshare maudhui haya na umelike ili uendelee kupata maudhui haya. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane katika